Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Meya wa Jiji la Arusha safi! Rais wa Jamhuri ya Muungano safi!
Mama Samia oye!
Oye!
Arusha oye!
Oye!
Machinga oye!
Oye!
Nimepata bahati ya kukutana na viongozi wa machinga. Tumeongea mambo mengi, mojawapo ikiwa ni kuwatoa kwenye umachinga kwenda kuwa wafanyabiashara wakati, kwa sababu hakuna mtu unabaki kwenye hali moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata machinga wanahitaji kuwa na graduation yao. Kwa hiyo tumekubaliana mambo mbalimbali, na hii ni kutokana na taharuki ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara miongoni mwa machinga na wafanyakazi wa jiji kama mgambo na kadhalika. Lakini pia hii movement ya kwamba kuna saa watu wanatoka kwenye yale maeneo tumeyaainisha ya wao kufanya biashara wanarudi tena mtaani na kadhalika. Lakini ukisikia, ukikumbuka juzi kulikuwa na changamoto pia ya viongozi wa jiji au mgambo kugombana na baadhi ya hawa wafanyabiashara wadogo, ambako ilileta taharuki kubwa sana kwenye vyombo vya habari, jambo ambalo baadaye lakini tulikuja kugundua kwamba hali haikuwa mbaya kama ilivyokuwa imetangazwa. Kwa hiyo nikasema kama meya wa jiji la Arusha niwaite viongozi hawa tujenge uelewa wa pamoja wa namna gani ya kuipeleka Arusha yetu mbele. Ndugu waandishi wa habari, tukumbuke Arusha tulionayo au jiji la Arusha tulionayo ni hii moja tu. Kwa hiyo tuna jukumu la kujenga sisi sote kwa pamoja, kwa maana ya kwamba wafanyabiashara wadogo ni watu muhimu, boda boda ni watu muhimu, bajaji ni watu muhimu, na wengine wote ni watu muhimu. Na jamii yoyote iliyostaarabika huwa ina utamaduni wa kuitana pale inapotokea changamoto, wanajadiliana, wanaangalia namna gani nzuri ya kuyatatua na kujenga uelewa wa pamoja. Lakini nilichobaini ni kwamba viongozi wa hawa wafanyabiashara wadogo ni watu makini, ni watu wastaarabu, ni watu waelewa, ni watu wenye maono na watu ambao wanatamani watoke mahali walipo kwenda mahali ambao wangetamani kuwa. Kwa hiyo wameleta proposal na tumesikiliza proposal yao. Kwa mfano, wameomba kwamba siku kama za Jumamosi baadhi ya barabara zifungwe, pengine barabara moja ifungwe kwa siku hiyo. Kwa nchi za wenzetu, kwa waliobahatika kutembelea nchi za wenzetu, hii ni jambo la kawaida sana. Ukienda London kwa mfano, pale kwenye hata mbele ya ile kasri ya Malkia, barabara inayofuata wana kitu wanafanya inaitwa Saturday Market. Ukienda wapi? Ukienda Stockholm, katikati kabisa ya mji wa Stockholm kwenye railway station kuna kitu inaitwa Sunday Market. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida ambao hawa wafanyabiashara umeupendekeza na sisi kama jiji tumeupokea. Tutakaa chini na wataalamu wetu, tutaufanyia kazi na tutawapa mrejesho. Tunataka haya mambo yaende kwa haraka inavyowezekana. Lakini pia tumekubaliana kwamba magari yanayotoka hapa kwenda Karatu na Namanga na yale yanayoenda Mbulu basi yaanzie kwenye kile kituo cha Machame, soko lile la Machame la Wamachinga. Hii yote ni kutengeneza amsha amsha ya kibiashara katika eneo lile. Pia tumekubaliana kwamba zoezi sasa la kuwarudisha wale ambao wale viongozi wafanyabiashara wadogo ambao wametoka nje ya masoko lifanywe kwa pamoja kati ya viongozi hawa ambao wako mahali hapa, viongozi wa wafanyabiashara wadogo na mgambo wa jiji pamoja na wataalamu wa jiji. Tumesema zoezi hili walifanye wao kwa sababu wao hawa viongozi ndio wanaojua wafanyabiashara wenzao. Lakini tumekubaliana pia kwamba viongozi wengine ambao hawahusiki na shughuli hiyo wasiingilie shughuli hiyo. Maana wameniambia kuna baadhi ya viongozi wakati zoezi la kupanga mji linaendelea, wengine wanapiga simu bana, unajua mtoto wa mjomba wangu, mtoto wa shangazi, mimi sijui ni nani wangu. Tumesema ni marufuku viongozi wa juu kuingilia utaratibu huo ambao unarudisha nyuma zoezi hilo. Lakini pale ambako hawa wafanyabiashara wadogo wanakiuka taratibu, nao nimewaambia kwamba nao hawako juu ya sheria, kama ambavyo mgambo hayuko juu ya sheria na wao pia hawako juu ya sheria. Kwa hiyo kila mtu tumesema atii sheria bila shuruti. Lengo ni nini sasa? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaupangilia mji wa Arusha kwa namna ambavyo kila mtu angetamani kuona. Ukiwa nje ya Arusha, hata ukiwa nchi za nje, ukisema mji wa Arusha, watu wanajua ni makao makuu ya utalii, ni lango la utalii la kuingilia kwenye hifadhi zote zilizoko kaskazini mwa Tanzania, lakini Arusha ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Kwa mji wenye hadhi ya hadhi yote hiyo, ambako Arusha pia ni mahali ambako rais alizindulia ile ziara yake maarufu ya The Royal Tour, tunataka sasa kuona hadhi ya Arusha ambayo kule nje watu wanaiona. Kwa hiyo tumekubaliana na viongozi wa machinga na tumekubaliana kwa namna ya kistaarabu kabisa, hatutegemei tena kama kutakuwa na ile mitafaruku ambayo tumezoea kuiona, mitafaruku ya mgambo kukimbizana na machinga. Hapana. Wamachinga sasa watajiongoza wenyewe. Nikisema machinga maana yake ninamaanisha wafanyabiashara wadogo. Mimi hili neno machinga alinifurahisha sana kwa sababu machinga inatumika kama ni watu wa hali ya chini sana, watu ambao ni wanajitafutia tu mlo wa kawaida. Mimi kama meya wa Arusha lengo langu pia ni kuwatoa machinga kwenye umachinga. Ukitaka kumsaidia mtu wa hali ya chini, sio kumsifia ile hali yake ya kuwa hali ya chini au kumsifia umaskini, ni kumtoa kwenye ule umaskini kwa kumpa fursa ambazo zinaambatana ili atoke kwenye umachinga aende kuwa mfanyabiashara wa kati na mfanyabiashara wa juu. Lakini jiji la Arusha inatekeleza miradi ya kimkakati. Kwa mfano kwenye masoko ya biashara tuna soko la Mrombo na soko la Kilombero. Mheshimiwa Rais ametupa pesa za kutosha kabisa kujenga masoko ya hadhi ya kitalii katika masoko haya mawili. Lakini jiji la Arusha kwa mapato ya ndani pia tutapeleka hela kwenye soko la Samunge kujenga soko la kisasa, tutapeleka hela kwenye soko la Engutoto kujenga soko la kisasa. Sasa haya yote yakikamilika, mimi sitegemei tena kama tutaona watu wanaotembeza bidhaa mitaani. Lakini tunataka kupanga mji vizuri. Hata pale kwenye vijio vya wauza kahawa tunataka tutengeneze structures ambazo zitakuwa za kupendeza. Yaani mahali ambako mtu akienda pale anaweza akanywa kahawa ile akiwa amekaa kwenye mazingira mazuri, badala ya unafika mahali unakunywa kahawa mara ndege yuko juu, mara nailoni zinatoa maji na kadhalika. Kwa sababu ukienda nchi za wenzetu, maeneo kama ya wauza kahawa, maeneo kama ya shoe shiners ni one stop center. Unaenda yani kwenye internet ukienda ukigoogle where you can drink a coffee, a local coffee, unaonyeshwa kwamba ukienda soko kuu pale kuna eneo hili la kunywa kahawa, utapiga rangi viatu vyako pale na kadhalika. Kwa hiyo machinga tumekutana nao leo hapa, ambao mimi nawaita wafanyabiashara wadogo wanaoelekea kukua kwa wafanyabiashara wakati na kadhalika, kwa ajili ya kupanga mji wa Arusha kwa pamoja, badala ya jiji kuwapangia na kuwakimbiza kila siku. Nataka wao nao washiriki kwenye zoezi hili ambalo wakifanya wao itakuwa kwanza ni la kwao, watakuwa na ownership. Lakini ndugu waandishi wa habari, ni waombe nyinyi pia ni wakazi wa Arusha, mnapotoa habari zenu jaribuni kutengeneza balance. Nilisoma mahali kwamba kuna machinga amepigwa mpaka ameuawa, sio kweli. Nikaambia kuna mahali machinga amepigwa amevunjwa vunjwa, baadaye ikabainika pia kwamba sio kweli. Kwa hiyo mnapotoa hizi habari, ni waombe mtoe habari ambazo zina balance, kwa sababu tunaharibu image ya mji wetu. Huu ni mji wa kitalii, unavyoharibu image yake, maana yake unaharibu biashara ya mji wako katika namna ambayo nyewe mnapata mapato, mojawapo ni mapato ya kitalii. Sasa tusihujumiane, tupendane, tushirikiane. Na viongozi wa kisiasa pia ni waombe tuache hizi kiki za kisiasa ambazo hazina kichwa wala hazina miguu. Wananchi wametuchagua, tuwafanyie kazi, sio tuwapotoshe, sio tuwaongoze kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunapeleka Arusha yetu mbele.
Tumefurahi sisi kama viongozi, lakini pia kubwa zaidi kwamba baadhi ya lile tatizo, maana shida kubwa tatizo lilikuwa ni baadhi ya changamoto za kwenye masoko ambayo inafanya mfanyabiashara atoke ndani ya soko. Basi pia serikali imeahidi kwamba itatekeleza kutoa changamoto zile. Kwa mfano, Mheshimiwa Meya kwa kweli amejitahidi sana na kujua umuhimu wetu. Ataanza wiki ijayo ziara yake rasmi kwamba tutaenda naye kila soko sasa kuangalia ni changamoto gani na kuifanyia kazi. Kwa mfano, tumeziongelea changamoto nyingi hapo, kwa mfano za kufungwa barabara, minada. Yaani wamachinga sasa wakubali sasa, wamachinga sasa inayekuja Arusha ni neema. Kwa mfano serikali kuangalia hoja kama hii kubwa ambayo walikuwa wanahitaji muda mrefu sana ya kufunga baadhi ya barabara na kufanya minada siku nzima, kwa kweli ni kitu ambacho adimu sana ambacho wamachinga wengi wanakililia magulio ya mjini kati. Kwa hiyo serikali yetu imetusikiliza vizuri si kama viongozi na kuondoa changamoto. Morombo kule amesema zote ataondoa changamoto, ataangalia yale maeneo ambayo ni rafiki kwao, watahamishiwa kwa muda ili kusubiria soko la mradi lijengwe vizuri kwa amani. Sasa hivi tunataka tujenge Arusha yetu kwa pamoja, fanye hivi hivi, tuhakikishe kwamba kila mwananchi awe na amani, apate riziki yake kwa amani kabisa. Lakini pia ni waahidi na wamachinga, mimi nawaambia kama kiongozi wao, mwenyekiti wa wilaya, kwamba sasa machinga, ndugu yangu, unapopewa zile changamoto zako zinaposhughulikiwa na kuomba sasa tii sheria, kwa sababu hayupo ambaye mtu yote ambaye yuko juu ya sheria. Hata mgambo akikosea kisheria atawajibishwa kisheria.
Kwa hiyo na sisi pia hata viongozi tukikosea lazima tuwajibishwe kisheria. Kwa hiyo tunachokuomba mfanyabiashara mdogo maarufu sana machinga, lakini tunachokuomba tii sheria, kwa sababu hakuna mji wowote hamna mpangilio. Leo nimefarijika sana, ingawa tumekaa kikao muda mrefu sana masaa 6, lakini kwa kweli tumefarijika sana kwa kulijenga hili. Na sisi hatujazaliwa wa machinga mpaka tufe tukiwa machinga, hicho kitu hakipo kabisa kabisa, na hatukubaliani nacho kwamba eti sisi ni machinga tu mpaka tunakufa. Hapana, sisi tunataka mtu akutoa kwamba mimi mwakani natakiwa niongoze wafanyabiashara, sio machinga tena, sio kila siku ni machinga, hapana.
Tumefanya kikao leo na Mheshimiwa Mstahiki Meya na wataalamu wa jiji na viongozi wa masoko kujadili swala la machinga wilaya ya Arusha. Tumejadili kwa kina na kwa kutumia hekima na busara yako tuliyokubaliana nayo ya kuboresha kwenye mahaya ya masoko, na yameahidi utekelezwaji kuanzia siku inayofuata, kuanzia kesho. Mimi ni waahidi tu wafanyabiashara wa Arusha wale ambao wana vibanda kwenye masoko husika, soko namba 68, soko la Machame, Mbauda na kwa Morombo, warudi kwenye vile vizimba vyao. Utekelezaji wa maboresho unaanza muda si mrefu ili tuweze kufanya biashara kwa ufanisi mkubwa na kwa tija. Kwa hiyo changamoto zote ambazo tulizoziainisha tumeshazungumza nao na zinafanyiwa kazi muda sio mrefu.
Kwa majina naitwa Eliasa Hamisi Msimbira, ni katibu wa soko la Morombo, kata ya Murieti. Nashukuru leo tumefanya kikao na Mheshimiwa Meya pamoja na Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na wataalamu wa jiji pamoja na viongozi wote wa masoko yote. Lengo ni kujenga pale palipoharibika. Nafikiri kazi ya viongozi ni kutengeneza sehemu ambayo imeharibika na viongozi ni dira. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Meya kwa kuliona hilo kwamba kutokana na mtafaruku ambao ulitokea wiki iliyopita ambao umezua taharuki katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo akaona ni vizuri atuite viongozi wote wa masoko ili tuweze kukaa chini na kutafuta ni wapi tulipojikwaa ili tuweze kupatengeneza. Na mimi niwaambie tu wafanyabiashara wote wa Arusha, mengi yamezungumzwa chini kwa chini, lakini kiuhalisia mambo yaliyojitokeza ni sehemu ya utendaji wa kazi, na tumekaa chini, tumewekana sawa, tutashirikiana na migambo wao kufanya kazi kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Loveness Damasi, ni mfanyabiashara wa soko la Samunge, pia ni mjumbe wa ujenzi na kamati ya miundombinu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, meya kutuita katika jiji la Arusha kusikiliza aliyotuitia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yote tuliyoyaleta kama kero kwa meya ameweza kutusikiliza na atayafanyia kazi. Kwanza tumeleta habari za mitaro. Soko letu la Samunge mitaro ilichimbwa bado haijakamilika na amesema ataifanyia kazi. Tumemwomba pia habari za Moram. Moram aliweza kutuletea Moram, lakini Moram bado haijakamilisha soko, bado soko lina matope. Na lingine tena mageti. Mageti kwa kweli kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu yameshakuwa tayari, ni muda tu ya kuyapachika yaweze kuwekwa. Na kingine pia wafanyabiashara wadogo